JR, mambo vipi?
Bwana safi, habari za majukumu?
Shwari kabisa.
Bwana mshukuru Mwenyezi Mungu, nipo hapa Benjamin Mkapa mapema sana. Nimekuja kuwasambaratisha ndugu zetu ili waweze kurudi nyumbani kwa magongo. Tutawanyoosha leo hapa.
Kwani Mnandi wewe uogopi?
Siwezi kuogopa kinyago nilichokichonga mwenyewe. Leo tutavichukua, tutaviminyanga, tutavichonga vingine. Vote tunavivunja vile vinyago. Afu kesho tunachonga vingine. Ya. Leo tunavivingia vinyanga vile kama udongo na uminginya minginya, afu unamuumba umbo sio mtoto wa udongo ndio tutakachokifanya leo. Tunaona ndugu zetu Azamu sasa wanaongoza 3-1 na sisi mpaka half time goli 4-1.
4-1 waifunge Yanga yenye Chama, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua.
Hayo mabanda ya maonyesho hayo yamebaki majina tu, lakini wachezaji wako Simba Sports. Wao ni majina, wachezaji wako Simba Sports. Utaona hapo kitakachowakuta. Hapo kitakachowakuta utaona, utapigwa mpira. Utapigwa mpira. Over unauona kule Real Madrid na Barcelona au Bayern Munich, sawa eh? Na Bayer Leverkusen utauona Tanzania.
Kocha wenu Fadlu anasema kwamba dabi yeye anachukulia ni kitu cha kawaida. Hii kauli wana Simba nyewe mmeipokeaje?
Yeye ni dabi kwake kawaida kwa sababu kashazoea kuzicheza hizi dabi sana, tena kubwa. Sababu hapa kubwa yake kwa sababu ya mashabiki, lakini mechi ya kawaida. Umeona bwana, lakini sio ukubwa kwa sababu mashabiki wanakuwa wengi kuliko nchi nyingine. Lakini wenzetu wanacheza timu kubwa kuliko sisi. Washachukua ubingwa wa Afrika. Sasa tuje kuchukua ubingwa wa Afrika. Pamoja tupo kwenye namba 10, lakini leo tutawaonyesha hapa kwamba sisi ni Simba. Kawaona. Ndio maana akasema hivyo. Sasa uliona Jumapili, kacheza Jumamosi, Jumapili kawaona watani zake. Ni watu wa kawaida na atawanyoosha. Ana mifumo zaidi ya 8 yule kocha. Mifumo zaidi ya 8. Utawaona mapema tu. Watatuachia uwanja kama nilivyokuambia siku ile. Uwanja wanatuachia. Half time wanaenda kuangalia mpira nyumbani kwa wake zao.
Kutana dakika 90 Mnandi.
Tutakutana hapo Lupaso nje. Watu wanazungukaga mageti, leo wameambiwa kupita geti kuu hapo. Hakuna kuzunguka geti. Utawaona utakavyowapasua hapo. Mapema sana. Mashabiki wanaondoka, timu wanaiacha. So wanasukuma gari. Leo watachomwa sindano za ganzi hapa. Hawatakuwa na uwezo wa kusukuma gari hapa. Watakuja kusukuma gari kesho, wanaitoa Victor wanapeleka Jangwani. Ishakuwa marehemu.
Mnandi, unaongea kama mechi labda unaiona nyepesi kwa upande wako, wakati dabi ni mchezo ambao utabiriki.
Mechi nyepesi sana. Ningekuwa nacheza na vijana wenzangu kidogo ningeiona mechi ngumu. Yaani kama ningecheza na Azam ndio ningeiona mechi ngumu. Kwa hawa ni watu wa kawaida sana. Hawa sisi tunawaweza sana. Ili mradi walitengeneza mazingira katika miaka miwili iliyopita hii, wakajiona kama na wao angalau wamo. Haya sasa mwaka huu tutawanyoosha. Na kuahidi tunawanyoosha. Tunaanza na ngao hii. Kwenye ligi inawezekana wakaomba wasicheze na sisi. Baada ya mechi ya leo wataomba kwenye ligi wasicheze na sisi.
Bwana Gamondi anasema wachezaji wake mara nyingi ana kauli anaitumia, wacheze kama wako kwenye training, na wakicheza kama wako kwenye training ndo balaa huwa linatokea, unaliona.
Asa na wachezaji umeona na Red Arrows hapo. Sawa, wanakimbizwa, wanahema. Yaani wanahema kama wanaumwa homa ya degedege. Hasa wacheze na Simba ambaye unaona Simba ana vikosi vitatu vyote vinacheza. Mchezaji kamaliza kucheza anaambiwa kapashe. Yaani mpaka kipenga cha mwisho dakika 90 mchezaji anapasha. Anapiga jogging. Wewe kuna nini hapo? Wao wanaweza. Kuna mzee anaweza kumtoa pale akaambiwa kapashe. Unaweza? Kwa hiyo nakuahidi hadi half time watakuwa shakula chuma 4. Mapema sana. Mapema sana. Na wakija kwa dharau watakula zile goli 8 nilizokuambia.
8.
Zile nilizokuambia juzi majuzi tunakutana. Wakija kwa dharau kwamba sisi ni underground wao ni wakubwa, wanakula goli 8 hapa.
Uifunge Yanga hii Afrika.
Hii kwani hao si vilaza tu? Watu wamevaa jezi tu pale, hamna watu, visiki vile.
Unamzungumzia bingwa nchi yako.
Bingwa wa nchi yangu, lakini anaanzia underground kwenye mashindano ya kimataifa, chekechea huko. So si bingwa hata Somalia sikuna bingwa bwana. Hata kwenye bia wanaoshindwa mabingwa wapo. Yeye ni bingwa wa kawaida tu, bingwa wa mchongo. Lakini bingwa sasa itakuwa tuwe sisi. Ndio tunaubeba mpira Tanzania. Ndio tunaongoza kwa mataji yote Tanzania, Tanzania sisi Simba. Wao wanaongoza mataji ya ligi kuu tu. Sisi tunaongoza mataji yote tulioshiriki. Sisi ndio tunaongoza kwa mataji mengi Tanzania. Nani bingwa? Bingwa ni mimi.
Kitu gani kinakupa jeuri sana Mnandi?
Kinanipa jeuri kutokana na management yangu, sawa, wachezaji wangu na mashabiki na wanachama tumekuwa kitu hiki kimoja kwa sasa. Saizi hatumwangalii John wala Shabani, tunaiangalia Simba. Wewe unategemea kinatokea nini blaza? Leo mapema nakwambia wanakufa hapa. Walikuwa wanalala makaburini siku 8 hizi. Wamelala. Tumepigiwa simu sana. Wanaharibu makaburi ya watu, wanavunja mpaka mashahidi kwa ajili ya kulala makaburini. Mpira huko makaburini, mpira uko hapa uwanjani. Waje tuoneshane mpira hapa. Sio wanaruka ruka mageti kwa ajili ya kulala makaburini. Mapema sana kwambia wanatuachia uwanja. Ndio maana niliomba wasilete mashabiki, watuletee timu. Washangaa mashabiki wamefuata nini siku ya leo? Walete mashabiki, wanaleta mashabiki wa nini? Leta timu tu. Tupige afu tuisafirishe. Wanaleta mashabiki, mwisho wa siku watasukuma gari half time tu, wataambia tuondokeni wachezaji wetu, tukakosa burudani.
Mnandi JR, tukiongea kimpira zaidi, mchezaji gani wa kuchungwa?
Huyo ndo akamzungumzia mimi. Sasa huyo sana kamatwa na mtu mmoja tu. Huyo Pacome. Huyo Pacome sana kamatwa na mtu mmoja tu.
Tena mtu wenyewe yuko namba 6 hapa katikati. Huko Jefa. Lakini hata shughuli imeisha, anaenda kule mbele anafika wapi? Atabaki kuzunguka tu. Yaani hata kwa mzurulaji kama Chama anavyozurula. Maana Chama sasa hivi anazurula tu. Yaani kama hana maisha, anazurula tu.
Usije ukatupa lawama baada ya dakika 90 kuisha.
Kupa lawama, tutakutana hapo baada ya game kuisha. Au leo ndo kiama chao kinawakuta. Wameongea sana. Sasa tumeamua kuwafanyia kazi, tumewaletea watu wa kazi. Tulikuwa tunawaletea suti, sasa tumewaletea sasa jezi za kazi za mpira. Sasa wataona hapa.
Nashauriwa kwamba hivi sasa Simba Sports Club mnatengeneza timu, msijiwekee matumaini makubwa sana pale ambapo unapopotea.
Wamecheza shirikisho. Leo nataka uniambie mimi natengeneza timu. Wewe ushawahi kuona national team inakaa kambini mwezi? Yaani Simba kama national team wanakuja wanakaa siku 3 4, wanaingia kwenye pitch wanakiwasha. Wewe ushawahi kuona mtoto wa samaki anafundishwa kuogelea? Au mtoto wa nyoka anafundishwa kutembea, kutembelea tumbo? Ushawahi kuona? Kwa hiyo hiyo ndio na tutajuana hapa.
Sasa neno la mwisho unawaambiaje mashabiki wenzako wa Simba?
Mashabiki wa Simba kokote walipo watambe, na nimeahidi kampuni ya Pepsi watuandalie Pepsi, soda zetu za 7 Up kote nchini. Tukimaliza game mashabiki wote mnunulie mtani wako 7 Up. Wapoza ile namba 7, sababu najua tutapiga goli 8, lakini ile namba 7 inawatosha. Tutawapoza na hizo soda.
Nikushukuru sana.
Asante sana, tukutane baada ya game hapo. Asante sana.